Yako moyoni mwako, haina hesabu. Ni kila mtu afanye vile anavyosikia moyoni mwake. Unaangalia nimshukuruje Bwana kwa baraka zake nyingi kwangu. Alafu kuna michango aina ya nne. Alafu kuna dhabihu. Dhabihu sasa ni hii, huwa haitoki mara kwa mara. Dhabihu ni sadaka nzito sana. Dhabihu ni tofauti kabisa na shukrani. Dhabihu ni sacrifice kwa lugha ya Kiingereza. Ni kitu kwanza kinauma wakati kinatoka na ni kikubwa. Ni kama Ibrahim kumtoa Isaka. Ile sio sadaka ya kawaida, ile ni dhabihu. Ni kama Mungu kumtoa Yesu, ile ni dhabihu. Mtu kutoa nyumba yake, ile ni dhabihu. Kabla ya kupata hiyo gari tulikuwa tuna dunduliza tupate gari. Dunduliza, dunduliza, dunduliza. Kuna watu waliniambia, bwana, huyu jamaa anauza gari yake milioni 6. Nilipoenda kuonana naye akasema, kumbe ni wewe mtumishi wa Mungu. Nakufahamu aisee. Yaani wewe naweza nikakupa hata ukilipa nusu. Nina uhakika utamalizia. Kwa hiyo nikaanza kutafuta milioni 3. Nauza vitabu, nauza CD, nauza flash. Inakaribia milioni nikimbize. Anakuja mtu wa Yesu mlangoni. Mtumishi pale mtaani mimi wananiita mchungaji. Mtumishi, nimefiwa mtumishi. Mtumishi, sina kitu cha kuacha ndani ya nyumba mtumishi, na kesho natakiwa kusafiri na nauli sina. Mtumishi, naomba tu 300,000 mtumishi. Nikamwangalia yule ni mtu mzima sana. Nikamwambia mzee, ingia ndani kwanza. Pole. Amefiwa na baba yake. Kwa hiyo nafunga mlango. Nikaingia chumbani nikafunga mlango, nikalalamika. Nikasema Yesu, yaani huyu umeshindwa kumlengesha kwa matajiri wa mtaa, ndio unamlengesha kwangu. Nikalalamika, natupa mikono juu. Moyoni nikasikia ukimaliza kurusha juu, shusha, peleka. Unafikiri nilipeleka huku napenda? Hiyo ndio inaitwa dhabihu, inauma. Imeandikwa kwenye Zaburi 126, wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za shangwe na furaha. Kwa hiyo unapotoa dhabihu, dhabihu inauma. Dhabihu afa haitoki mara kwa mara. Mungu anaweza akaifuata dhabihu kwako labda mara moja kwa mwaka au mara moja kwa miaka miwili au mitatu, lakini siku akikufuata ujue figo, maini, bandama zote zitajua tumetokwa. Ni sadaka nzito kubwa, ni kama mtu kutoa nyumba kwa ajili ya mtu mwingine au kazi ya Mungu. Hiyo gari tunaendesha hatujanunua, mtu katoa mwenyewe pia. Hiyo inaitwa dhabihu. Hiyo sio sadaka ya kawaida. Basi nikampa mtu 300,000, mtu ambaye hata simjui jina la pili, wa mtaani pale. Nikaendelea kudunduliza dunduliza, ikaribia milioni. Akaja mtu wa Yesu mwingine. Mtumishi, nimevusha kodi miezi miwili mtumishi, wamepiga kufuli, wameweka vitu nje mtumishi, watoto wakirudi kutoka shule mtumishi, itakuwaje mtumishi, hawajawahi kuona hii kitu mtumishi. Mtumishi, ni azime 400,000 tu. Ile 300,000 ya kwanza haijarudi. Huyo anaomba 400,000. Nikaingia ndani nikafunga mlango. Jicho la mke wangu tu, jicho lilikuwa linaniambia bila kufungua mdomo, lilikuwa linaniambia watu wa mtaa wanakuonea wewe, wanakuonea. Yaani wanajua hapa kwako rahisi. Lakini hasemi, mtoto wa Kichaga ka jicho. Msiende kusema nimesema, mtawaruka. Kwa nikaingia chumbani, nikalalamika kama kawaida, nikaambiwa tena moyoni, ukimaliza kurusha mikono juu, shusha, peleka. Kwa nikapeleka. Kaja mwingine tena, kapeleka. Kaja mwingine 200,000, peleka. Nilipotoa kama 1.5 ndani ya labda miezi mitatu mitano hivi. Mitatu. 1.5.
Hapo napigiwa simu, mtumishi, sasa hii gari vipi, unaitaka? Hii sijapata hela, kila ikikaribia inachukuliwa. Zilipoondoka kama 1.5 ndio akatokea mtu akanipa gari yetu ya kwanza bure, milioni 9, brand kutoka Dubai. Amelipa na kodi, amejaza na mafuta full tank, amelipa na bima, tairi mpya. Hata hakuwa anajua kwamba mimi natafuta gari. Lakini alishasumbuka moyoni sana anaponionaga kwenye daladala. Nimebeba laptop, nimebeba redio, wakati ule nahubiria na rekodia redio, nimebeba box ya vitabu, nagombania daladala kwenda kwenye kanisa fulani semina. Kwa hiyo alishaanza kuandaliwa moyoni. Sasa ili afanikishwe ailete ile sadaka yake, mimi ilikuwa lazima nitoe dhabihu. Unapanda kwanza ndio utavunishwa. Kwa hiyo kama kwenye eneo la utoaji wewe na Mungu mnavutana, agano kwako litakuwa tu historical la kusomwa tu. Lakini ukitaka kuliishi lazima usiwe na ugomvi na Mungu kwenye mambo ya utoaji. Apewe sifa Yesu. Jina la Bwana libarikiwe sana. Tuseme wote, wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za shangwe. Sawa, kwa hiyo kuna malimbuko, alafu kuna zaka, alafu kuna shukrani, alafu kuna michango, alafu kuna nini? Dhabihu. Amen. Naomba tuishie hapo kwenye pointi ya 10. Ningeweza kuongea sana hapo sana. Pointi ya 11, waliokuwepo kwenye ibada ya tatu ni marudio sasa, maana hiki nimekigusa kwenye ibada ya tatu. Ukiri. Kwenye agano la Ibrahimu tunashikilia ukiri mzuri. We speak blessings. We prophesy. Tunatamka baraka. Warumi sura ya 4 nilishakueleza kuhusu habari ya baba Ibrahim. Alipoambiwa tu na Mungu kwamba majira kama haya utapata mtoto, hakuangalia tena ufu wa tumbo la Sara. Akang'oa macho yake kwenye mazingira. Biblia inasema akaiona ahadi, akaitazama ahadi, akawa anaitazama ahadi. Haangalii mazingira yatamkatisha tamaa, yeye anaangalia Mungu amesema nini. Neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu na muwe mnalitafakari. Namna hiyo utaziba kelele za mazingira. Ukiangalia tumbo la Sara na biolojia unavyoijua wewe, huwezi amini kwamba huyu atapata mtoto. Lakini Biblia inasema kwenye Warumi hiyo hiyo sura ya 4, Mungu aliwapa ahadi waliokufa, yani Sara. Tumbo lake lilikuwa kama limekufa na bado Mungu akalipa ahadi. Tumbo hilo hilo ambalo daktari amesema na asili imesema limekufa. Mungu anachaguaga njia ambazo mwanadamu hawezi pita ili utukufu wote apewe yeye. Amen. Na Ibrahimu akaanza kuvitaja, mstari wa 17, tuseme wote, akavitaja visivyokuwepo utafikiri vipo. Yaani akaanza kujiita baba kabla hajawa baba. It is such a difficult discipline kujiita baba wakati hujawa baba. Watu watakucheka, lakini ni lazima uprophesy. Ulimwengu uliumbwa kwa neno. Waebrania 11:3 andika, ulimwengu uliumbwa kwa neno. Waebrania 11:3. Kwa hiyo unapotaka kuumba uchumi mpya, afya mpya, mahusiano mapya, you must prophesy, you must speak the word. Lazima ukiri neno, kiri neno, kiri ahadi, kiri ahadi. Mithali 18 Mithali 18:20-21, tumbo la mtu linajazwa matunda ya kinywa chake, anashibishwa mazao ya midomo yake. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wale wautumia watakula matunda yake. Kwa hiyo afya na ugonjwa viko kwenye ulimi, umaskini na utajiri viko kwenye ulimi, wokovu wa ndugu zako uko kwenye ulimi. Inategemea how do you use your tongue, unatumiaje ulimi wako. Kwa hiyo ili tutembee katika agano la Ibrahimu, lazima tufanye kama baba Ibrahimu, tuwe na nidhamu ya kuprofesa, ya kutaja visivyokuwapo, utafikiri vipo. Very encouraging, inatia moyo sana. Na baadaye Ibrahimu akapata mtoto. Madaktari wote wote hawakuamini. Wakorintho wa kwanza 4:12 inasema, tusome wote. Wakorintho wa kwanza 4:12, 1, 2, 3. Lakini kwa kuwa tuna roho ile ile kama baba Ibrahim ya imani, kama ilivyoandikwa, niliamini kwa sababu hiyo nimenena. Basi na sisi tunaamini na kwa sababu hiyo tunanena. If you really believe, kama kweli unaamini, utakiri ushindi. Utakiri ushindi. Yesu anasema kwenye Yohana 6:63, roho ndiyo itiayo uzima, maneno yangu yana roho, kwa hiyo yana uzima. Kwa hiyo hizi herufi zinazotoka kwenye midomo yetu huwa zinavuviwa. Yohana 6:63. Yohana 6:63. Hizi herufi zinazotoka kwenye vinywa vyetu huwa zinavuviwa. Hii nimeikopa kutoka Timotheo wa pili sura ya 3. Anasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa. Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa, maana yake linakuwa neno. Andiko kujumlisha neno au roho, andiko kujumlisha pumzi au roho, unapata neno. Kwa hiyo neno ni herufi zilizovuviwa ndio zinakuwa neno. Kwa hiyo ukitoa herufi mbaya mdomoni, roho wabaya wanavuvia na wanakushibisha. Ukitoa herufi nzuri mdomoni, roho mzuri anazivuvia na anakushibisha. Wakorintho wa pili 3:6 inasema andiko peke yake linaua. Sio kwamba ni sumu, lakini andiko halina uhai. Herufi hazina uhai, hazina uvuvio. Ni kama maji. Ukinywa maji tu, baada ya muda utakufa, ndio, hata kama baada ya wiki mbili, lakini utakufa. Bwana, umefanya nini hapo? Lakini haimaanishi chakula, haimaanishi maji ni sumu. Lakini kwa nini umekufa? Ni kwa sababu ndani ya maji hamna chakula, ndani ya maji hamna protein, ndani ya maji hamna vitamins,